Hii ni Njia Media Gospel Shine, kipindi chenu pendwa, ndugu watazamaji. Leo tumekuja kutembelea bibi huyu hapa, lakini kama tulivyowaambia kwamba tutasikiliza pia majirani wanazungumziaje kuhusu swala hili kwa habari ya huyu bibi. Hebu tuende tukamsikilize jirani ya bibi ambaye yuko hapa ndani mara moja, tuweze kusikia naye anatuambia kitu gani. Hodi hodi.
Karibu karibu.
Asante sana. Habari za hapa mzee?
Nzuri kabisa.
Shikamoo.
Marahaba.
Samani mzee, tulikuwa tunaongea na bibi hapo, lakini tukasema hebu tusikie kidogo taarifa zake kwa majirani zake wanazungumziaje habari ya huyu bibi, maana hali tuliyomkuta nayo imekuwa ni ya kusikitisha kidogo. Kwa hiyo nadhani natamani kusikia kutoka kwako nalizungumziaje hili.
Ni kweli kabisa huyu bibi kwangu mimi ni mama yangu.
Okay.
Kwa kweli maisha yake sio mazuri. Kwanza kabisa hana mtoto hata mmoja. Alafu mimi nilipofika hapa nimemkuta tu akiwa na mtoto mmoja tu.
Umefika ukikuta akiwa na mtoto mmoja.
Mmoja. Na huyo ndio nimehakikisha kwamba tumezika na mimi nikiwepo hapa.
Naye akafariki mkazika.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa bibi hana mtoto hata mmoja.
Hana hata mtoto. Ila anaishi na wajukuu.
Anaishi na wajukuu. Ana wajukuu wangapi bibi?
Na wafahamu hapa mimi wako wa nne, lakini mmoja hakai hapa.
Aha.
Ila watatu wako hapa.
Ni wakubwa. Wanaweza kawa na umri gani labda?
Hapana, ni wadogo, ni kama Costa anaweza kana miaka mingapi eti? Kwenye 10 na ngapi? 15. 15, alafu wengine hawa ndio wako ndio wadogo zaidi.
Kwa hiyo huyo ni mtoto wa kiume.
Huyo mkubwa ndio wake.
Aha, ina maana huyu mtoto mwenye umri wa miaka 15 ndo ni kama sasa ndo anamlea bibi hapa.
Ndio anafanya hata vibarua nini kuokota vyuma chakavu kwenda kuuza huko ndio waje wale ndani hapo.
Aisee, ni habari ya kusikitisha sana ndugu mtazamaji, kama unavyosikia majirani, mtoto wa miaka 15. Sasa huyu mtoto wa miaka 15 wakati anatakiwa awe shule ndio wakati ambao anapambana kumpigania bibi aweze kupata chakula. Na hana ndugu wengine?
Ndugu zake wengine wapo. Wapo.
Wapo, lakini sasa swala ni kwa sababu amezika watoto wake.
Tuseme ninayemfahamu mimi ni mmoja. Nimewafahamu wawili. Yupo huyu mkubwa ambaye ni bibi yake, yani alizaa binti yake wa huyu mama. Yupo huyo ndio mkubwa. Huyo ni mtu mzima, lakini naye hana kazi maalum kwa ujumla.
Aisee. Habari hii inasikitisha kidogo, maana sasa mpaka najisikia vibaya hata namna ya kuhoji kutokana na mazingira ninayomuona bibi kama unavyoona hapo. Na sijui ndugu mtazamaji unayetazama kipindi hiki cha Gospel Shine ndani ya Njia Media unafikiria vipi au unawaza nini? Lakini hebu ngoja tuendelee kupata taarifa za huyu bibi kwa watu wengine pia tuweze kujua nini kinachoendelea zaidi hapo. Na maisha haya bibi amekuwa akiishi hivi toka amezika hao watoto. Ni kwa muda gani mpaka sasa unafikiri toka mlipozika huyo mtoto wake wa mwisho mliyezika?
Kwa kweli tangia mimi nianzie pale nilipoanza kuishi mimi hapa. Tangia mwaka 2006. Ndio nimekuta na hali hiyo mpaka saa hizi. Yaani mpaka saa hizi maisha yake ndio hivyo hivyo. Sio mazuri kwa kweli.
Kwa hiyo toka 2006 ndipo huyu kijana akaanza kumlea bibi yake.
Yupo mjukuu wake sasa, huyo mkubwa ndiye sema mkubwa, huyo ndio mtu mzima.
Aha. Okay.
Kama nilivyosema naye hana kazi maalum.
Aisee.
Vibarua barua tu hivi.
Sawa sawa. Basi tunashukuru mheshimiwa. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Isaya Maulesi.
Asante sana. Tunashukuru Bwana Isaya.
Ndio.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako pia.
Asante.
Lakini ndugu mtazamaji, hawa ndio majirani wa bibi. Hebu twende tukaendelee kusikiliza zaidi bibi mwenyewe anatuambia nini. Hodi bibi. Mwagona bibi. Mwagona. Bibi, mimi naitwa Samueli. Tunatokea Mwanjelwa.
Tumekuja kukutembelea tukusalimie.
Asante,
Tunatamani watu wakusalimie, watu wakuone.
asante.
Bibi, unakaa na nani hapa bibi?
Niko peke yangu na mwanangu, bibi na bibi yangu lelo anakaa tu
Aha. Bibi, labda una miaka mingapi mpaka sasa?
miaka tusikumbuke na miaka mwanangu kuwina hapa. Mimi sina mtoto hata mmoja nazaa mimi, walikufa wote.
Wamekufa wote. Hata ukumbuki miaka.
Haya, sikumbukage, nakumbukaje miaka nikinaumwa
Aisee, pole sana bibi.
enyewe alizaa mwanangu, alizaa mtoto wangu, sema nimzaa mimi na mwanangu yule akazaa katoto aka kakawaja hivi, basi naye nkakaa nako hapa niko hivi, sina namna.
Bibi, labda huyu ameenda wapi mjukuu?
Nashukuru. Sijui huko waliotembea hapa,
Ameenda kutafuta chochote.
sijui.
Jamani wa Tanzania, hii inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Mimi nadhani ni muhimu kumsaidia huyu bibi. Ni muhimu sana sana sana. Mazingira yake ndio kama haya. Sijui, ngoja tuone namna itakavyokuwa. Sisi tutarudi kesho kwa ajili ya mawasiliano na kujua namna gani ya kuweza kumfikia bibi huyu. Ikiwezekana, ukiweza hata kuinua mguu wako, ukiweza kuwa na chochote, kitatusaidia bibi huyu ingalau apate unafuu wa maisha. Hii ni Njia Media Gospel Shine, kipindi chetu pendwa. Kwa heri kwa sasa. Jamani, tunaendelea na kipindi chetu. Hii ni Njia Media Gospel Shine, kipindi chenu pendwa. Leo tumerudi tena kumtembelea bibi hapa kwa sababu tulipoondoka jana hatukufanikiwa kuonana na uongozi wa mtaa, lakini tukajaribu kuwasiliana nao baadaye. Balozi akatuahidi kwamba leo atakuwepo na leo tuko naye hapa balozi. Balozi, habari za leo?
Nzuri sana mzee.
Mnaendeleaje na kazi?
Salama salama mzee.
Habari ya majukumu?
Mungu anasaidia.
Sisi ni Njia Media. Jana tulikuja kumtembelea bibi kama tulivyokuwa tumekuambia, lakini tulitamani pia tusikie kutoka kwa uongozi kwamba bibi maisha yake yanaendeleaje hapa, maana jana kidogo alishindwa kuongea kwa urahisi.
Ndio, ndio, ndio. Nashukuru mheshimiwa. Bibi yangu kwa kweli anaendelea, Lakini kama unavyomuona hali yake, ni mzee, pia anahitaji msaada. Nafikiri pengine kwa kuwa ameshakuja, pengine inaweza kuwa msaada kwa namna moja au nyingine kutangazia umma.
Tunashukuru sana. Na mahitaji yake ukiangalia hasa wewe kama balozi, vipi anaishiishi vipi, anakulaje na mazingira yake kiujumla?
Sana mheshimiwa mtangazaji. Wakati fulani tunaweza tukaleta chakula, lakini huduma kuu ni chakula na malazi. Unaona hapa ndo shida ipo, chakula na malazi, ingawa wakati fulani huwa tunajitahidi kumletea chakula.
Okay. Jamani, ndugu Mtanzania, kama unatusikiliza, shida kubwa ya bibi ni chakula na malazi. Kweli ukiangalia mazingira yake ni changamoto. Wewe mwananchi ukiwa na chochote unaweza ukatufikia ili tuweze kumsapoti bibi yetu huyu. Anahitaji, mazingira yake ni magumu sana, anahitaji ingalau malazi yawe bora. Wewe ukiwa na kitanda, ukiwa na godoro, ukiwa na chochote. Lakini pia mazingira yake ya nyumba kama unavyoona, tunatamani kuona sapoti yako. Ukichangia hata 200 yako itatusaidia kuhakikisha bibi huyu anakuwa kwenye mazingira mazuri na ya kufaa. Lakini bado bibi anahitaji chakula. Una debe yako moja, uko maeneo ya Mbeya au uko sehemu yoyote, unaweza ukatutumia. Na kama ukitukosa sisi, bado unaweza ukawasiliana na uongozi wa mtaa huu ambaye ni balozi anayetuwakilisha eneo hili. Balozi, karibu. Kama wanahitaji kukupata wewe, unaweza ukataja mawasiliano yako na ili waweze kumfikia bibi huyu na useme maeneo gani unapatikana.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi napatikana hapa Itua, na ni karibu kabisa na huyu bibi yangu. Namba yangu ya simu pengine ni 0752 41 21 91. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Irudie tena.
0752 41 21 91. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Jamani, hiyo ndo namba ya balozi, lakini pia namba yangu ya simu Njia Media ni 0756 425 611. 0756 425 611. Unaweza ukatupigia wakati wowote, unaweza ukatuma mchango wako hapo ukiongea kwamba mchango huu unaenda kwa bibi. Sisi tutaupokea na tutaufikisha. Mungu akubariki sana, tunawategemea nyie wa Tanzania. Mazingira ya bibi nadhani mmeyaona, hatuwezi tukawa tunaweza kuongea sana sana. Lakini wakati mwingine unaona bibi ametoka na nguo hapa nje, nguo hizo ndo ajifunike, nguo hizo ndo akae nazo nje, nguo hizo ndo kila kitu. Lakini bado pia changamoto ya chakula. Na kama ulivyosikia toka jana tulipoongea kwamba bibi huyu amezika watoto wake wote. Watoto wake wote. Balozi, hivi hili pia unaliongeleaje?
Ndugu mtangazaji, kwa hilo kwa kweli amezika watoto wote. Hana mtoto hata mmoja. Waliobaki zaidi ni vitukuu. Tena sio wajukuu, ni vitukuu. Ndo wapo hapa wanakuja wakati fulani kuishi na bibi kama walivyozoea sasa kuishi na bibi yao, wanapenda sana kuja hapa angalau wakae naye. Tunawashukuru sana hao wajukuu wa vitukuu pia huwa wanajitahidi angalau kumfariji bibi hapa.
Jana tulisikia kwamba kijana mkubwa ambaye anamlea sasa bibi, yeye ndo ana miaka kama 15. Sasa hivi amekwenda shule au yuko wapi?
Yupo ni binti hapa, yuko shule, nafikiri ameenda shule.
Aha.
Ameenda shule.
Okay.
Ndio.
Kuna binti yupo.
Binti yupo ameenda shule.
Aha.
Naye ni kitukuu pia.
Okay.
Sio mjukuu, kitukuu yani.
Ni kitukuu. Aisee, hii inasikitisha sana. Basi sisi tunashukuru bibi. Unawaambiaje Watanzania, unawaambiaje watu lolote unaloweza kuongea waweze kukusikia?
Unisaidie, niko hivi hivi kweli.
Na wazazi sasa wa hawa vitukuu wako wapi?
Wazazi wake hawapo hapa. Ameshaolewa huko, basi vitukuu wanakimbilia sana kumfuata bibi yao.
Aha. Oe, mambo.
Unasoma? Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Unakaa na bibi? Unakaa naye vizuri bibi? Umekula? Haujala? Mpaka saizi? Au umeshakunywa chai? Umekunywa chai? Naona unafua, hujaenda shule?
Bado muda wetu. Naenda saa 4.
Haya, unaitwa nani?
No. No.
Noah nani?
Ndongole George.
Noah Ndongole George. Aha. Haya Noah, asante. Jamani, tunashukuru sana. Balozi, labda kama una lolote la kuongezea au una lolote la kushauri hapo.
Mimi zaidi nawashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kuja, kwa kumtambua pia bibi yetu, kwa kuona bibi yetu mazingira yake alionayo. Mimi ningeomba tu jamii iweze kutusaidia kutokana na bibi yetu huyu. Iweze kutusaidia.
Sawa sawa.
Tunawashukuru sana.
Asante sana. Jamani, kama mnavyosikia balozi pia anaongea, mwenye chochote kutoa, anasema kutoa ni moyo, haijalishi kwamba labda mpaka uwe na mamilioni. Chochote, chochote tu bibi anapokea, anashukuru na kitamsaidia. Tunaamini katika nguvu ya pamoja. Balozi, bibi sasa mazingira haya huwa anaweza kumanage hela akipewa na nini, anaweza akatumia vizuri?
Ndio. Kutumia vizuri ni changamoto, hawezi kwa kweli.
Aha.
Mara nyingi huwa namsaidia. Na kama mnavyoona hata kibanda hiki pia nilimsaidia mwenyewe.
Aha. Hizi ni jitihada zako wewe uliyefanya hapa.
Ndio. Ndio.
Aisee, hongera sana, Mungu akubariki sana. Basi tunashukuru, wakati mwingine tutaendelea kuwasiliana ili kuona hili tunalifanyeje ingalau bibi awe na mazingira mazuri. Tunatamani, tunategemea sana nguvu ya umma, tunatamani kuona support ya watu waweze kufanya kitu hapo, na tunaamini katika Mungu na tunaamini kwamba kuna watu wa Mungu wanatutizama, wataweza kumfanyia bibi ingalau chochote, mazingira yake yakae vizuri.
Nashukuru.
Tutawasiliana, tuendelee kuwasiliana pia. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha ukiwa na chochote tuweze kumsaidia bibi huyu. Lakini kama ukiona una nguvu kubwa zaidi, kama unavyoona kibanda chake hapa, tunatamani mazingira yakae vizuri. Ukiangalia mazingira ya choo bado ni changamoto sana. Tunatamani kuona bibi huyu akiwa na mazingira ya kupendeza na ya kufaa. Basi hii ni Gospel Shine Njia Media, tunakukaribisha wakati mwingine tutakuwa pamoja. Asante na kwaheri kwa sasa.